Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Goodluck, mara baada ya kuoa bwana, vile vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine kipindi ukiwa uko bachelor vilikuwa havitokei vikaanza kutokea.
Kaanza kutokea kabisa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa kweli.
Eti, yeah.
Yeah, namshukuru sana.
Yeah. Na mpunga na yenyewe bwana anasaidia fedha kidogo, uchumi kuna namna imefunguka.
Ya milango kweli, milango inafunguka, muamini Mungu, maisha haya yanaenda kabisa.
Inaenda.
Kuna kustruggle fulani hivi ambao mwanzoni tulikuwa tuna struggle tulikuwa wenyewe, kumepungua na kunaelekea kuisha kwa jina la Yesu.
Kumepungua kwa kiasi kikubwa. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Hilo ni eneo la kiuchumi. Eneo jamii inakuchukuliaje bro? Kaka zako, dada za kwako, marafiki, najua una crew kubwa sana marafiki.
Amen.
Yeah.
Kwanza kwa marafiki, unajua kuna watu wengi sana, wengine walikuwa hawaamini kwamba mimi nimeoa.
Kwa nini?
Unajua mimi si Mungu nisaidie, lakini mimi huwaga vitu vingi sana, huwaga sio mtu wa kusema sana vitu vingi. Kwa hiyo hata hii issue ya kuoa ina maana picha isingepostiwa kwenye mitandao, watu wasingejua kama nimeengage.
Of course, mitandao nimeona hata kwenye page yako Instagram post picha moja tu.
Yeah.
Alafu ni mbali sana, yani mko mbali sana. Gudi kuna nani anamuogopa?
Hakuna, ni unajua yale ni mambo ya familia. Mambo ya familia, na ile ni page ya kwa ajili ya huduma na utumishi.
Huduma, of course.
Kwa hiyo si niliweka tu ile kwamba bwana Goodluck ameoa na nikaandika pale hivi na hivi na hivi, lakini ilikuwa so yani kwanza ningepaswa kabisa nisipost, kwa sababu sasa hata mke wangu ameshtuka, mbona umepost?
Bas.
Nikamwambia ngoja ni post tu.
Ngoja familia yetu ielewe kwamba kuna
Ya, kwamba mimi ni mume wa mtu, nimeoa. Yes, unaelewa.
sawa sawa.
Kwa hiyo lakini ningepaswa hata nisipost kabisa. Kwa hiyo mimi ninaamini sana kwenye kufanya vitu mimi binafsi, pasipo kufanya vitu labda kwa kuangalia audience ya kupublish vitu na nini na nini, na kama ni kitu cha jamii, watu wengi wanafahamu kama nimeoa.
Personal. Public kwa ajili ya jamii, ya ndio. Of course.
Sawa, watu wengi wanafahamu kama nimeoa, basi wafahamu wao. Wafahamu wao tu kwamba mimi nimeoa.
Inatosha.
Kwa hiyo nilifanya hivyo kwa ajili ya, unajua kuna vitu vingine, kuna, unajua tuliwahi kufundishwa na watumishi wengi, siwezi kuwataja, lakini wengi wamekuwa sana. Unajua kuna vita zingine tunazikaribisha kwa vitu vidogo vidogo tu, unafungua milango ya vita na mashambulizi yasiyokuwa na sababu.
Vita.
Kumbe ungeweza tu kuhandle mwenyewe, nimeoa, mwisho wa siku pete si hii hapa inaonekana.
Ni kweli.
Nimeoa, mwisho wa siku siwe, hii pete haiwezi kuvuliwa hapa, haiwezi kutoka, kwa sababu hii ni ishara ya kwanza kwamba Goodluck ameoa.
Of course, of course. Yeah. Of course, ni kweli kabisa. Ameoa.
Kwa hiyo hayo mambo ya kupost kuna nini, ukiangalia hata kuna watumishi wengi sana, ukiangalia kwenye peji zao wengine hawajapost kabisa, lakini tunajua ameoa.
Of course, yeah. Kabisa. That's true. Yeah, ni kweli.
Na tunajua ameoa. Kwa hiyo mimi nilifanya hivyo, na mimi ni mambo yangu mengi nafanya hivyo.
Ni kweli, ni kweli. Unapiga hiyo kwenye chini huko kwenye underground.
Ni vitu ambavyo nimejizoesha toka zamani, sio kwamba ni hapa tu kwa sababu naoa.
Unaoa hapana.
Vitu vingi sana huwa napenda sana kufanya. Mimi ni mtu ambaye napenda kufanya vitu kimya.
Okay.
Yeah. Kisha muamini Mungu na Mungu amenihakikishia hichi kitu ni ufanye, basi. Wale watu wa karibu nitawaambia, tutaendelea.
Oh. Okay. Kuna tendency moja ambayo hata mimi ilinikuta mara baada ya kuoa. Labda ulikuwa na marafiki wa kike, of course haukuwa nao kwenye mahusiano, lakini tu walikuwa labda ni close friends, marafiki wa karibu, watu people who can support you, huduma yako.
Yeah.
Najua wewe ni mtumishi, kwa labda kwa mawazo, labda kwa fedha zao, kwa michango ya kwao. Imezoeleka mara nyingi mara baada ya vijana wengi kuoa au wadada huwaga wanaendaga mbali nao. Yani kunakuwa kama kuna disconnection fulani hivi inatokea. Yeah. Yani katika tafsiri nyingine unajikuta ni kama unaanza tena upya kupata watu wengine wapya tena. Kwako wewe imekuwaje?
Yeah, sasa huyo kupata watu wapya, huyo ni mimi kabisa. Mimi kabisa. Yaani baada ya kuoa kuna watu wengi sana wameondoka kwangu.
Wameondoka, yes.
Wengi sana. Wengi, wengi. Wengine mpaka wanauliza vipi, kuna shida?
Vipi?
Ah, mna vipi, salama?
Kawaida.
Salama kabisa. Kwa hiyo ni mimi baada ya kuoa kuna watu wengi, sio wanawake tu, hata wanaume wengi baada ya mimi kuoa wamekaa mbali.
Wanaume, okay.
Sasa unajua huu ni msimu mpya. Mimi kwangu kuoa nilikuwa nimeingia msimu mpya na nilimwamini Mungu kwa ajili ya msimu mpya.
Of course. Of course, ni kweli. Very true.
Kwa hiyo msimu mpya Una namna yake ya kwenda. Ni msimu mpya, huwezi kwenda na vitu vya jana.
Kweli.
Msimu mpya huwezi kwenda na matarajio ya jana. Msimu mpya Mungu akikupa kila kitu unachokifanya anakuletea watu wapya.
Wapya.
Hata fedha zinakuwa mpya. Ni ile ile lakini ni mpya.
Mpya.
Kama ulikuwa unapokea laki, kuna namna fulani inapanda na kuwa 200,000, inakuwa 300,000 na nini na nini.
Laki inakuwa yeah, of course.
Kwa hiyo huyo ni mimi.
Yeah.
Marafiki wengi sana waliondoka na wengine wengi walisema kabisa sasa hivi tunaheshimu mtumishi, umeoa nini na nini na nini, ya tukaa karibu hapa, leta picha nzuri na nini na nini na nini hivyo.
Umeoa
Kwa hiyo hiyo ni mimi kabisa.
That's true.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Ila all in all tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mambo yote.
Namshukuru Mungu, yeah, kweli namshukuru Mungu kwa wale ambao mwanzoni walikuwepo, walinisupport.
Alikuwepo kusupport, ukafika mpaka hapo ulipofika.
Yeah, walinisupport na naheshimu sana support yao sana, yani sana naheshimu sana support yao. Siwezi kutaja wengine kwa majina kwa sababu ya Mungu anawaona huko walipo, ya wanaona, walinisupport, waliniombea.
Yeah, of course. Anaona. Okay.
Lakini tumeingia kwenye msimu mpya, Mungu anatupa watu wapya.
Mwingine tumwamini Mungu kwa ajili ya msimu huu.
Yes, japokuwa mimi sijawaweka mbali.
Okay.
Sijawaweka mbali, ila wao ndo wameamua kukaa mbali, lakini naamini ni Mungu amewaweka mbali kwa sababu ya msimu mpya.
Wameamua kukaa mbali. Haya, msimu mwingine mpya.
Yes.
Yeah. Tuna marafiki zetu wengi, una marafiki zako wengi sana ambao kwa namna moja au nyingine wana sita sita kwenye eneo la kuoa. Unawaambia nini labda?
I say. Wengine wataniangalia hapa, nimeshawaambia sana wengine. Kuna wengine walikuwa wananiambia, Goodluck, sasa ukituambia sasa hivi tutakuelewa.
Tutakuelewa.
Nikamwambia sasa ndo muelewe sasa, oeni binafsi. Mimi naomba hamna shida yoyote. Unajua wengi wakiwaza kuoa wanaangalia sasa ile mahari milioni 3 ile milioni ngapi?
Itakuwaje?
Yes, sijui mapete, sijui manini, sijui ile ukumbi. No. Mimi nikushauri tu, harusi sio mavitu hayo.
Of course, ni kweli.
Unajua harusi huwa ndo unaamua unataka harusi na namna gani.
Unataka harusi ya namna gani? Kweli.
Kutaka kwenda, mtaka kuvaa jinsi na shati, mkaenda kanisani mkamwambia mchungaji, bwana sisi ni hivi na hivi na hivi.
Shati fresh.
Mchungaji hajasema kwamba ukija hapa lazima muandae budget ya hapana.
Budget hapana. Hapana.
Ni kitu ambacho wewe mwenyewe ndo unaamua. Ukiamua kuweka vitu kibao, ukiamua usifanye hata harusi ni wewe. Kwa hiyo mimi kuoa ni jambo la kimungu na ni jambo la baraka na ni hatua ambayo Mungu, Biblia inasema apataye mke amepata kitu chema na amepata baraka kutoka kwa Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo hizo baraka mimi nimeziona.
Baraka kwa Bwana.
Kwa hiyo wewe unaokaa huko nje unachelewa hizo baraka na hizo neema ambazo Mungu ameweka kwenye ndoa kabisa.
Eti, eh? Eti, eh?
Kwa hiyo mimi ni mshauri tu mtu ambaye au kijana mwenzangu ambaye anasita na anawaza sasa itakuwaje, itakuwaje.
Ah, okay.
Umemweka dada watu miaka na miaka pale. Muoe jamani. Yani unajua kuna mtu anakaa na mtu kwenye mahusiano miaka 6, miaka 8, mwingine mpaka 10.
Sita kweli. Kwenye mahusiano.
Rafiki yangu, unamuumba huyo mtu au unamuumba upya tena au nini? Unamchunguza vipi? Wewe umemuumba miaka kuna mtu kabisa. Mimi pale kanisani kwangu kuna dadangu mmoja, rafiki yangu, siku ya harusi baadaye alikuwa analia. Kwa nikamfuata, nikamwambia rafiki yangu vipi? Nikamwambia da, yani nilikuwa najiona kama ndo mimi. Nikamwambia kwa nini? Mume wangu tumekaa naye miaka 6. Lakini cha zaidi
Hamna.
hamna. Hamna. Nikamwambia sasa usiingie naye mwaka 2022. Kabisa miaka 6, miaka 8 uko na mtu, kwambia hakikisha kabisa uingie naye mwaka 2022.
Uchumba gani huo?
Kabisa, kama miaka 6, 8 uko naye tu. Fanya maamuzi sahihi. Kama unaona kabisa kama mwanaume ambaye ana hofu na Mungu na anakupenda, anakuheshimu, anakujali, hamwezi kukaa miaka hiyo kabisa.
Yes.
Kwa hiyo jitahidi, jitahidi.
That's true.
Ukiweza mwambie, ukishindwa anza kupunguza mahusiano kidogo kidogo, unapunguza, lakini lengo lako ni kwenda kuacha hayo mahusiano.
Yeah, of course. Yes. Yeah.
Sababu hayana maana. Yes.
Sawa sawa. Gudi, tumeongea mambo mengi sana kuhusiana na namna ilivyokuwa na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Namshukuru Mungu kwa ajili napendaga hivi vitu tuvizungumze na wanaotusikiliza na kutazama waweze kuvisikia.
Yes. Amen.
Na wakati mwingine kuna watu ambao wamepita na experience, kwa sababu unajua kuna watu waga wanawashumugu watumishi wa Mungu ni kama malaika fulani hivi, lakini mwisho wa siku na sisi tunaishi kwenye ulimwengu. Watumishi wa Mungu na sisi kuna kipindi waga tunaachagwa, tunapigwa vibuti, tunakosea kama wengine, umeona?
Tunakosea kama wengine. Yes. Yes. Amen.
Yaani kuna namna Lazima watambue kwamba na sisi vile vile we still a human being. Sisi bado ni binadamu kama walivyokuwa wao. Sema tu kuna neema ambayo tumepewa, so tunaweza tukawatumikia wao. Yeah. Sasa tuende moja, turudi sasa kwenye huduma. Naona habari mtandaoni, kwenye status za watu, kwenye TV za kwetu, it's all about Sifa Utukufu. Ndio nyimbo ambayo kiuhalisia ukiangalia trending tangia wiki iliyopita, nafikiri umetoka wiki iliyopita Jumapili ya juzi, Jumapili ya juzi, the song is Sifa Utukufu.
Jumapili.
Kabla tujaizungumzia Sifa Utukufu, nilikuwa nataka unitoe ukakasi. Hii ni nyimbo inatoka kwenye project yako ya albamu, amini ya ile uliofanya 2019.
19. Bongo Plaza.
Bongo Plaza pale. Yeah, okay. So tunaona Sifa Utukufu imeweza kufanyaje kutoka.
Yes.
Nyimbo Sifa Utukufu, kipindi unaitengeneza ama kipindi Mungu anakupa maneno, ulikuwa uko katika mazingira gani?
Unajua mimi nilikuwa kwenye mazingira tulikuwa nafuatilia mistari tu ya Biblia. Nikaa nasoma ile Ufunuo 4:11. Yeah. Ule wimbo wangu, ule wimbo ndo ulitokea pale.
Okay.
Nasoma, mimi napenda sana kusoma Ufunuo. Kitabu ambacho watu wengi hawapendi kusoma, lakini napenda sana the way Mungu ameweka vitu kule na nini na nini na nini. Napenda sana kusoma, kuna vitu najifunza. Kwa hiyo katika kuendelea kutafakari pale, Mungu akanipa yale maneno, ule sifa, utukufu, heshima. Maana ile Ufunuo anasema umestahili kupokea utukufu. Pale katika kutafakari ndo
ukapata maneno haya mawili, sifa, utukufu,
heshima, mamlaka, pokea, pokea.
Okay, sawa sawa. I say wimbo umekuwa baraka sana ule wimbo.
Namshukuru Mungu sana.
Na watu wameupokeaje by the way?
Kuna watu wengi wananiambia sasa mimi nilikuwa sikufahamu. Unajua, kuna kila mtu ana package yake kwa wakati wake. Tuliachilia ni Yesu. Kila mtu Kila mtu, yani kuna mtu alibarikiwa na Yesu.
Of course.
Umemuona Bwana, kuna mtu umwambie kitu.
Mwambie kitu.
Sifa, utukufu. Kuna watu wakwambia yani hapa huyu ndio GOODLUCK MSUYA.
hapa tumefika.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwanza, ni leo ni kama siku ya tatu, japokuwa kwenye ule wimbo pale watu wali upload waliweka premiere, lakini kwa hiyo ikashindikana. Kwa hiyo ukiangalia wimbo anakuambia umetoka siku 4 zilizopita.
Zilizopita.
Walishindwa, kwa hiyo wakashindwa kushusha kwa hiyo.
Okay, sawa. Kwa hiyo watu wakaanza kuangalia kabla ya muda.
Yani waliweka tu private.
Private, okay.
Wakaweka private.
Private.
Fika ile siku ndo
Wakao release. Yeah.
Ni wimbo ambao kwanza umepokelewa vizuri sana.
Vizuri, yeah.
Ni ule ule wimbo tu Mungu amenifungulia mlango kupitia wimbo.
Okay.
Kuanzia Jumapili ni zaidi ya milango kama mitano.
Mitano hivi kwa ajili.
Na zote ni nje ya Dar es Salaam.
Oh, yes.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu pia kwa sababu hiyo ibada imeanza kuenea sifa utukufu. Tunaenda kutangaza sifa za Mungu kwa mahali ambapo tumealikwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa mapokezi mazuri sana sana. Wimbo wa Sifa na Utukufu umekuwa ni wa baraka mimi binafsi, lakini hata kwenye familia yangu wanafurahia na watu.
Namuonaga yule dada yako yule anaitwa Vina Msuya anatusumbua sana kule.
Vina.
Vina Msuya anatusumbua sana huko Instagram.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Ni mimi binafsi kwangu hii ni neema sana kupata nafasi ya kurelease ibada kwa njia ya wimbo na ikapokelewa na watu na comment ukisoma pale chini watu wanamwadhimisha Mungu kupitia ule wimbo.
Of course.
Kwa hiyo mimi kwangu najisikia kwamba Mungu amefanya.
GOODLUCK MSUYA anapenda sana South. Miondoko ama maadhi ya muziki wa South. Why?
Na nilijitafuta nikajiona nakaa na wewe.
Unaweza ukafanya huko.
Nafanya
Unajua kufikiriaga siku moja ufanye sebe na utuchekeshe.
No, sebene sasa kwa watu wasiojua. Sebene mimi ndo nimeanza nayo.
We, mwendo.
Yaani sebene mimi ndo nyumbani.
We.
Hata kwa watu wanaonisikiliza wataniunga mkono. Sebene mimi ndo nimetoka naye huko 2012, 13, 14, 15 na kuendelea endelea. Mimi baada tu ya kupata neema ya kuingia kwenye huduma ya Amana. Nikaachana ile bendi yangu ile. Ndo basi.
Ndo kaanza kupenda sasa muziki wa South Africa.
Yeah, nilipenda sana na nimejitafuta nikajiona naweza kukaa hapo, kwa hiyo nikaamua kukaa.
Unafanyaga mazoezi ya sauti kwa sababu one of watu ambao wana energy kubwa sana wakiwa kwenye madhabahu sauti zinatoka. Yaani unaona kwamba GOODLUCK akiimba nywele zinaimba, macho yanaimba, mdomo unaimba, everything is singing.
Unakuwaga na tizi special kabisa kwa ajili ya mazoezi ya sauti?
Sio special sana. Na nina mazoezi kidogo. Mimi nafanya mazoezi ya kuimba kidogo mara chache chache, labda kwa wiki mara moja. Lakini nafanya mazoezi ya warm up hizi, kukimbia, jogging kila siku.
Kila siku.
Kila siku.
Na nafikiri na hiyo ndio inakutengenezea sasa stamina.
Yeah, kila siku.
Hasa kwenye eneo la pumzi.
Yeah, lakini nacheza mpira pia. Sawa.
Oh, unacheza mpira vile vile?
Yeah, nacheza mpira.
Zile timu zilizokuwa zinapita pita hapa nyuma sijui hivi na hivi.
Sasa zile hapo mimi nimecheza mpira mashindano kabisa. Mimi kama sio huduma.
Ungekuwa mcheza mpira.
Kazi ya utumishi huko ndani yangu ningekuwa mcheza mpira.
Dream ilikuwa kuwa mcheza mpira.
Mimi nimecheza Yanga, hii timu ndogo nimecheza.
Seriously?
Miaka 3.
Kweli?
Kitu ambacho watu hawajui.
Watu wengi hawajui, yeah.
Hizi timu zingine hizi nimecheza nyingi sana, ya ndogo.
Ndogo ndogo, okay.
Ligi za mtaani.
Ndo cup hizi.
Cup hizi na nini. Yeah.
Utumishi ndo umekukaba sasa hivi.
Yeah, namshukuru. Na unajua kuna watu wengine unabidi uchague.
Yeah, of course.
Chagua. Kwa hiyo utumishi ukiona kitu kimoja kina nguvu zaidi, hicho ndo unataka.
Yeah, of course. Maisha yanakuwa
Kwa hiyo mimi huduma niliamua kwamba ngoja nikae hapa. Kwa hiyo pengine sasa hivi mpira tunafanya tu kama Yeah.
unafanya kama leisure. Sio kusema ile unakamia kabisa.
Yeah, hapana.
Yeah. Safi kabisa.